Simba ilikuwa imefungwa dakika za awali kabisa, dakika 3, lakini dakika 8 ikachomoa goli kupitia kwa Kibu Denis, lakini mwisho wa siku mkapata goli jioni sana. Ndio Simba ile ya kufunga dakika za jioni inarejea.
Kikubwa nashukuru Mungu tumpata ushindi. Mpira ameanza Simba amecheza vizuri, ila makosa ametokea, wametangulia kushinda. Baadaye Simba wameendelea kucheza vizuri, wamepata goli, ila kipindi cha pili wao wamekaa nyuma, kwa hiyo kupata goli lingine imekuwa ngumu mpaka dakika la mwisho tumpata goli.
Unajisikiaje baada ya Simba kushinda na kuchukua alama 3 nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Najisikia furaha na faraja sababu point 3 muhimu sana dhidi ya mpinzani mgumu.
Mpinzani mgumu.
Ndio.
Tuseme ndio Simba gari limewaka. Gari limewaka Simba.
Nahisi timu bado inahitaji muda.
Inahitaji muda.
Timu nzuri, wachezaji wazuri, ila bado wanahitaji muda kuelewana. Hapo dirisha dogo itakiwa tuongeze vitu vidogo vidogo.
Tumeona kocha Fadlu mara kadhaa ameona akilalamikia wachezaji wanakosea sana wanapofika eneo la mwisho. Shida iko wapi?
Shida yani kuna finishing bado. Finishing bado.
Wewe unavyofikiria dirisha dogo kuna haja ya kuondoa wachezaji wengine na kuingiza wapi?
Hapo bado Elie Mpanzu hajacheza, akicheza timu itakuwa vizuri zaidi. Na bado makosa yanayotokea kuna safu ya ulinzi. Bado makosa yale yale toka mechi ya mwisho na mechi ile imetokea makosa mengine, kwa hiyo inatuadhibu.
Unavyoangalia Simba inaweza kafika hatua ya fainali kama ambavyo wana Simba wangu wanavyotegemea?
Ndio, lakini lazima kuongelea makosa yanayotokea kwenye defense line. Maana wanakuwa wanapoteza mpira kirahisi nyuma. Mwisho wa siku tunafungwa. Tofauti na timu wa Waarabu nyuma wanakuwa vizuri sana. Ndio maana haufungi magoli ovyo ovyo.
Kutoka mchezo leo ni nani?
Kibu Denis.
Kibu Denis. Kwa nini Kibu Denis?
Kafunga goli 2.
Wakati goli zinaingia ulijisikiaje?
Nimeshangilia sana.
Umeshangilia sana.
Nimeshangilia sana yeye.
Umetoka wapi mpaka umefika hapa Benjamin Mkapa?
Mimi nimetoka Lebanon, lakini nimeishi hapa miaka 8.
Umetoka Lebanon. Umeishi Tanzania miaka 8. Unaipenda Simba toka mwaka gani?
Toka miaka 3.
Toka miaka 3.
Mechi yangu ya kwanza ilikuwa Simba na Raja Casablanca.
Labda kwa sababu
Mechi ya kwanza nimeangalia hapa, na toka hapo nimeanza kufuatilia Simba na kushangilia.
wewe unaipenda sana Simba.
Ndio sana sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?